Alipata stroke, aliparalyze upande mmoja ukawa haufanyi kazi. Ndugu zake wakamtoa hospitali, lakini sasa wakaanza kumwambia kuwa asishughulike tena na mambo ya utaalamu. Mimi nikawa nimekosa tena msaidizi, ikawa pale katika ile himaya ikawa imefungwa tena, hamna tena kazi inaendelea pale. Wale wakawa wamemchukua mtu mtaalamu wao, ndugu yao, wakawa wameondoka naye sehemu ile pale alikuwa anaishi peke yake, so wakaona sio vizuri mtu anaumwa alafu aendelee kukaa sehemu kama hii. Kweli mimi nikawa nimepata bumbuazi, nimekaa Ramadhani mpaka imekwisha, alafu nakuja kukuta tatizo tena kama hili linatokea, nikahisi kama kule nilipotoka sasa ndo naenda kurudia sasa. Kweli nikawa naendelea na mambo yangu pale, nikamwaga Makame, nikamwambia bwana, mimi Makame, ngoja kwanza niende nikapambane huko nilipopaacha,
Rudi Dar kwanza.
nirudi kwanza Dar nijue nafanyaje. Kweli ikanibidi nirudi Dar. Safari yangu nikaianza pale kama kawaida, nikapanda boti nikafika zangu Dar. Nilivyofika Dar, nikafika cha kwanza kabisa nikafika nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu pale, kitu cha kushangaza nilikuta kuna mtu yupo getini, alafu kama ananisubiri mimi. Kumwangalia vizuri, alikuwa ni baba mwenye ile nyumba. Alivyokuwa ananisubiri, nikamuuliza kuna tatizo gani hapa?
Kwa dharau sina.
Nikamuuliza tu hapa kuna tatizo gani na unafanya nini hapa mlangoni kwangu? Akaniambia bwana, kuna matatizo hapa kidogo yametokea. Na nikimwangalia vizuri ni mtu ambaye ndiye mwenye ile nyumba aloniuzia. Hapa bwana, kuna matatizo yametokea. Sasa kila kitu mimi ninacho na sikujali chochote kwamba huyo mzee yuko pale katika ile nyumba.
Kwa sababu hii.
Ni kwa sababu ipi? Nikawa najiamini kwamba wewe huwezi ukaja kwenye nyumba yangu alafu nikawa nakuogopa na nidai chochote, na ile nyumba alishaniuzia.
Kwa sababu hakudai.
Mzee akaniomba tukae pembeni tuweze kuongea. Akaniambia bwana, hii nyumba sawa nimekuuzia, lakini hii nyumba ilikuwa ni ya mimi pamoja na ndugu zangu. So ndugu zangu mimi walikuwa nje. Nimekuuzia nyumba, tumekubaliana vizuri, nimekupa kila kitu, lakini ndugu zangu wako safarini wanarudi. Nikaambia sawa, kwa hiyo kutakuwa na shida gani wakati mimi pesa nimeshakupatia na tushamalizana, mimi hiyo issue hainihusu.
Haihusu
Akaniambia bwana, wala ukishafika katika hii nyumba wewe utafanya kama hii nyumba umeikodi. Yaani anachotaka yeye nimsaidie mimi, kwamba utafanya hii nyumba kama umeikodi. Nikamkatalia yule mzee, nikamwambia hapana, mimi hilo swala siwezi kulifanya. Hii nyumba umeniuzia na mimi siwezi kuingia issue kama hiyo na wewe, kwa sababu nitakuwa najifunga mwenyewe. Tukaongea pale sana, tukakwazana sana kwa maneno makubwa nini, alikuwa chini lakini akapandisha tempa. Nikamwambia mzee haiwezekani. Nikamkatalia kila kitu, mzee akaondoka zake. Lakini nikakaa chini nikajifikiria, nikaona mbona kama hivi vitu vinakuja kwa kupangiliwa, kwa nini vinakuja vina wakati wake, vinakuwa vigumu, vinakuwa vipesi. Kweli nikaingia mpaka ndani kwangu pale, baada ya kufikiria sana, kwa nini mzee amekuja kuniambia hili swala. Kweli nikakaa Enda mpaka ndani kwangu. Cha ajabu kuingia ndani kwangu, yule mdudu sikumkuta mule ndani. Ndio kitu kikubwa ambacho nilichokishangaa. Yule mdudu mule ndani sikumkuta kabisa. Sasa kitu ambacho kilichokuja kunishangaza mimi ni kwamba kama mdudu sijamkuta humu ndani, ina maana atakuwa wapi? Na yaani sijamkuta yule mdudu, sijakuta kile kibuyu. Nilikaa chini kwenye sofa nikawa najiuliza sana. Nikatoa simu yangu nikampigia bodyguard wangu pamoja na driver, lakini wakawa hazishiki simu. Piga sana, wakawa hazishiki simu. Nikawa na wasiwasi hata kulala katika ile nyumba. Ilikuwa ni saa 4 usiku, nikatoka pale nikaenda katika mazingira mengine tofauti kabisa, nikiwa na zulula katika biashara zangu usiku usiku bila wao mimi kunijua. Lakini nilikuwa nimevaa kofia alafu nikavaa barakoa, nikawa napita katika biashara zangu. Kweli nikawa nawakuta wafanya biashara nani, wafanyakazi wangu wale wale, na mambo mengine yakawa yanaendelea. Lakini sikutaka kuwashtua kwa vile ilikuwa ni usiku na inazidi kuingia usiku, ikanibidi nirudi kule nyumbani. Maana kule nyumbani nje ya geti sijakuta kitu chochote, yani ndani ya geti sijakuta gari, sijakuta walinzi, sijakuta vitu ambavyo vingenifanya mimi nipate uhakika wa maisha yangu. Asubuhi palipopambazuka nikawapigia tena, nikampigia bodyguard wangu na driver. Alipokea driver, akaanza kuongea na mimi. Cha ajabu akawa ananiiti tena boss. Akawa ananiambia, vipi kaka? Kaka Sudi vipi? Nikamwambia shwari. Nikamwambia mko wapi? Mbona nimerudi katika nyumba siwakuti? Kaniambia bwana, hapo alikuja mwenye nyumba. Akawa anapiga piga sana kelele. Sasa sisi tukawa hatumuelewi. Na wewe tumekupigia sana, lakini sasa ikawa simu zetu unakatakata, yaani upokei simu kwa sababu hatujajua ni sababu nini. Na kweli nilikuwa nakata simu zao kwa sababu wao walikuwa hawezi cha kunipa chochote, kwa sababu wenyewe walikuwa wananitegemea mimi. Sasa zile simu nikawa najua ndo mwisho wa mwezi umefika, wanahitaji pesa zao. Nikamwambia kwani wewe sasa hivi uko wapi? Akaniambia bwana, mimi nimepata kazi kwa bosi mwingine, kwa nafanya kazi kwa mtu mwingine. Sawa, gari yangu, funguo yangu ziko wapi? Wewe kama dereva. Kaniambia bwana, gari yako ameichukua bodyguard. Lakini naye bodyguard hapa sasa hivi katika huu mkoa hayupo. Hayupo da kabisa. Nikamwambia ndio maana nikimpigia simpate, hamna shida. Nikawa nimetoka sasa, nataka niende kwenye kiwanda cha matofali ya kuchoma. Matofali yale ya umeme yale.
Ulikuwa ni msako wa sehemu zako zote.
Ilikuwa ni msako sasa ninafanyaje ili mradi nikae sawa. Kweli kufika kule, nikafika mpaka ofisini pale, nikamwambia bwana, kuna tatizo gani hapa? Oh, hapa unadaiwa si nini? Benki imekuja hapa nasema ilichukua mkopo kwao, wanakudai milioni 15 kadri siku zinavyozidi na pesa inavyoongezeka. Ilikuwa ni riba sasa. Na kweli nikijiangalia sina kitu chochote. Kweli nikiangalia ni kweli wananidai, kanibidi nitoke sasa nirudi kwenye kazi zangu zingine. Nikafika kwenye kazi yangu moja, ile ilikuwa ni ya hardware. Kufika pale nao nikakuta deni vile vile. Pale nilikuta deni la milioni 5. Kwa pale kuna deni la milioni 5 plus na ile milioni 15 ni milioni 20 sasa. Nikafika mpaka katika kazi yangu nyingine tena. Kweli nilikuwa na madeni sana, sababu nilikuwa natoa pesa alafu zile biashara zote nilikuwa nazichukulia mikopo. Kweli nikakuta madeni.
Ukiamini kwamba yako inazunguka,
Nikaamini kwamba hela inazunguka.
huku bado kuna nyoka inatema.
Huku kuna nyoka anatema, lakini ikawa kuna utofauti baada ya kukosea masharti ya yale mayai.
Nyoka akawa atemi, kwa ndo ikanikuta sasa nakopea kopea kila biashara. Kwa kila ninapozunguka nakuta madeni, lakini akili yangu ikakaa tu ikasema kwamba yule masharti niliyokosea ndo wanaofanya mambo yanakuwa hivi. Kweli nikasema ngoja nijitahidi kupambana ili mradi nijue mwisho wangu nini. Nikaenda kwa yule tajiri ambaye nilikuwa namdai. Kaanza sasa kuingia kwa matajiri, nikaanza kwa tajiri ambaye nilikuwa namdai. Nikaenda kwa tajiri amdai, nikaambia bwana alifariki, kwa hiyo hapa uwezo wa kukulipa hiyo hela yako tena hakuna. Nikashindwa cha kufanya kwa sababu nilikabidhiana mimi na yeye na ilikuwa sio kwa maandishi, nikijua pesa yangu nitarudi.
Okay.
Kweli nikaenda kwa tajiri Joji, lakini kila nikijifikiria kwenda kwa tajiri Joji nikajikuta mzito sana.
Yaani ukapata angalau support
Kweli nikajivuta nikaenda hivyo hivyo kwa tajiri Joji. Tajiri Joji kanikaribisha, lakini kama ni mtu ambaye alikuwa ananikebei fulani.
baada ya kudrop.
Baada ya kudrop tajiri Joji akawa ananiongelea kwa kashfa sana. Oh, wewe ni mtu ambaye unaweza, kwa hiyo pambana, jitahidi kupambana. Nikamwambia nahitaji support yako, siwezi kupambana bila support yako. Akaniambia mwenyewe na biashara zangu ambazo zinaingia tofauti, kwa hiyo acha nipambane na zangu afu nitapambana. Kila mtu apambane na zake. Nikajikuta hata nifanye nini nitakuwa tu ni mtu wa kuzunguka na kurudi pale pale. Kweli karibia matajiri watatu nikapita kwenye magenge kuuliza kuna utofauti, nikapita vituo vya polisi ambavyo nilivyokuwa na dili nao, nikakuta hata wale ambao viongozi waliokuwa pale nao wamebadilishwa, wamekuwa tofauti na viongozi wale ambao nilikuwa nawategemea, wengine wamestaafu.
Yaani kila kitu kilikuwa kinaenda ovyo.
Yaani kila kitu kilikuwa kinarudi kule ambapo mimi nilipotoka. Kweli baada hapo, baada ya kuona purukushani zimezidi, ikabidi nirudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Lakini huwezi amini sasa, baada ya kurudi ndo nakutana na wale ndugu wa yule jamaa ambao niambia tuweke hili swala sawa. Kweli baada ya kufika nikawakuta pale, tukasalimiana vizuri, wakaniuliza wewe ni nani? Mimi nikawajibu ndo mwenye nyumba na mimi ndo mwenye hii maya. Lakini wakaniambia hii maya hii umeipata kivipi na umeuziwa na nani? Yaani umewasiliana na nani mpaka hii maya ikawa kwako? Nikamwambia bwana, kuna mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Jose ndio aloniuzia hii maya. Akaniambia si Mzee Jose tulimpa kama ni msimamizi tu hapa.
Kumbe hakuwa ndugu yako.
Wewe unakubali kuuziwaje nyumba na msimamizi? Hebu tuonyeshe hati yako ya nyumba. Kweli nikaingia mpaka pale ndani nikaitoa ile hati ya nyumba. Sasa kumbe ile hati ya nyumba, lile eneo tuseme lilikuwa ni la Mzee Jose. Ila Mzee Jose aliuza mara mbili. Na wale ambao walitoka nje lile eneo walikuwa tayari washatengenezewa hati yao na wakaondoka. Kwa hiyo na mzee alitoa hati mbili.
Hakuwa yani wakamwachia mzee Yose kama msimamizi,
Kama msimamizi wa pale, yani ni eneo lake, kwa hiyo akampa kama ni usimamizi fulani.
kwa sababu wao hawaishi.
Kwa hiyo mimi nikapewa hati yangu na yule naye akapewa hati yake. Lakini sasa katika milolongo wa hizo hati, hati hii ya kwangu ilikuwa kuna vipengele vimekosekana, lakini hati ya yule mwingine ilikuwa kila kitu kipo sawa.
Yaani yeye ndio yuko sawa kisheria, ndio mwenye mali halali.
Kisheria yeye yuko sawa. Sasa mimi nikiwa naamini kuwa ndo mzee yule na utajiri tena ulivyonijia kwa pupa, nikawa naamini tu hati na kila kitu na mimi ndo mmiliki kweli. Lakini huwezi amini, kumbe lile sakata linaendelea, yule mzee kumbe alishaondoka kabisa eneo lile. Kwa hiyo nikakosa pale mtetezi, tukapelekana mpaka sehemu za sheria.
Na wewe ulimkuta huyo mzee kwenye hiyo nyumba na akakuuzia wewe. Ah, okay.
Kwa hiyo tukapelekana pale mpaka kwenye sheria, katika kupelekana katika sheria huku na kule, Tukaenda mpaka mahakamani. Lakini sasa kipindi hicho mimi nilikuwa niko ovyo sana, sina hili wala lile, hata kama mfano pesa kumuonga mtu au ni kumpa mwanasheria aweze kunitetea kwa kushawishi mawakili
Kesi zinahitaji pesa tu. Na nauli.
mihuri nini, lakini cha ajabu nilishindwa kutokana na mimi kuwa kapuku. Kwa hiyo mwenzangu alishinda kesi, kwa hiyo kuonekana kuwa nyumba ni ya kwake, na mimi nikiangalia ile hati ni kweli kwenye ramani kuna matatizo ya kuiko tofauti sana, na mimi sikuwa na muda wa kukagua ramani na niliuziwa kiholela holela, lakini nilijua kwa sababu ndo mzee mwenyewe na uhakika aliniwekea, nikampa pesa.
Na uliuziwa kiholelaholela. Na ndo alikuwa anaishi hapo.
Kwa hiyo mzee akawa amepiga pesa sehemu mbili kweli. Baada ya hapo nikawa sasa ile sehemu yule mwenzangu akawa ametiki pale, lakini bahati nzuri alikuwa na imani, alikuwa na imani. Nakumbuka alinipa kama 500,000 hivi, sababu alikuwa anajiweza kidogo. Aliniambia bwana, wewe tafuta sehemu ya kuishi, tafuta chumba uweze kukaa. Ikanibidi sasa nirudi tena kwenye maisha yangu yale ambayo yalopita. Na nikiingia katika ofisi zangu zote naambiwa ofisi zote zinadaiwa. Maana zilikuwa ni ofisi tatu zilizobakia, zote zinadaiwa. Ikanibidi nimpigie simu Makame. Baada ya kumpigia simu Makame kumuulizia mzee, akaniambia kuwa mzee bado anaumwa sana na katika eneo lile bado hajarudi. Akaniambia wewe kama vipi huko mambo anaenda ovyo, wewe rudi huku, uende hata kwa mpemba wako. Akawa amenipa mawazo kidogo, nikawa nasema ngoja niondoke kabla hii pesa sijaimaliza, nikishindwa nitarudi tena huku kwa ajili ya kutafuta kazi ya kufanya. Kweli nikawa tena hapo ndo mwisho kuwa tajiri tena.
Ukaikimbia da
Nikawa nimefilisika sasa, ikabidi nirudi kule ambapo nilipoanza kupata utajiri. Baada ya kuikimbia tena Dar
kwa aibu.
kwa aibu kubwa, kwa kuogopa kabisa kwamba nitakojea tajiri Sudi tayari kashafilisika.
Tajiri Sudi.
Kweli nikarudi Zanzibar. Nilivyorudi Zanzibar nikakutana na Makame. Makame nikamwambia, bwana, mimi Makame, unaweza kunisindikiza kwa yule mzee
Mzee gani sasa?
Mpemba,
Yule mzee wa Mombasa.
mzee wa Mombasa, kwa sababu yeye ndo alinishauri niweze kurudi. Akaniambia unaweza ukarudi, naweza nikakusindikiza, lakini mimi sitofika katika ile nyumba. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli tulienda mpaka kule, kweli akaishia nje, mimi nikagonga geti pale, walinzi wakanifungulia. Mzee alitoka. Baada ya kutoka alifurahi sana kuniona, alinisabai pale, akanifurahia, akanihendo.
Ni mkarimu mzee, anakea
Ni mkarimu, anakea vizuri sana mzee. Kweli tukaingia mpaka ndani pale. Baada ya kuingia ndani, mzee akaniambia bwana, karibu sana, karibu sana. Mwisho wa siku akaja alimwambia mke wake aje kuniandalia hata maji niweze kunywa maji. Baada mke wake kuja, kilichonishtua, nikastuka. Na hata yule mwanamke pindi aliponiona naye alistuka, akaangusha mpaka glasi ya maji kwa mshtuko ambao ni ona.
kwa mshtuko.
Yule dada aliniangalia sana, na mimi katika kumwangalia nikagundua kumbe alikuwa ni Zuu.
Zuu yule mwanamke wako wa Kipemba.
Yule mwanamke ambaye nilompa mimba afu nikaitoa. Nikamwangalia, lakini yule Mpemba naye alistuka, akasema kwani nyinyi mnajuana?
Kwani alikuwa na mke yule mzee wa Mombasa?
Mzee wa Mombasa aliniambiaga kuwa ana mke Mombasa. Lakini sasa ndo nastuka tena hapa kwamba na mwanamke ndani ambaye ni Zuu, ambaye alikuwa ni mwanamke wangu. Sasa nikajiuliza, Zuu yuko hapa kama nani? Kama mfanyakazi au ni mke wa jamaa? Nikawa najiuliza sasa, nikawa nakosa kitu ambacho cha kufanya. Nakosa jibu. Kweli mzee akauliza, nini mke wangu? Alafu akanigeukia na mimi. Baada mzee Mpemba kuniangalia ikabidi nisimwangalie, niangalie chini kwa sababu nilikuja pale na shida yangu, alafu mzee akishagundua kwamba mimi na Zuu tunafahamiana, nitakosa nilichokifuata.
Inabidi ukaze.
Itabidi awe na wivu sasa. Kumbe huyu ni mwanamke wake, afu yeye mwenyewe sasa sio tena yuko pande mbili.
Anang'ata huku na huku.
Ikabidi sasa nianze kujizugisha ili mradi asijue chochote kinachoendelea. Baada ya hapo mzee aliuliza kuna nini kwani? Nikamwambia vipi mke wangu? Akaniambia nimeteleza kidogo. Akaniambia vipi naye mbona umestuka? Akaniambia hiyo sauti ya kikombe ilivyovunjika ilikuwa ni jagi la udongo pamoja na glass nao ya udongo. Nimestuka. Akaniambia pole sana mgeni wangu, pole sana. Basi akamwambia mke wangu nenda kakae ndani usijali.
Kaendelee na kazi zako.
Kaendelee na kazi zako. Umemstua mgeni. Kweli baada ya pale ikanibidi sasa nizuge ili mradi nipate shida yangu kwa kawaida. Akaniuliza bwana, shida yako vipi, umekuja hapa? Kabidi nizuge, nikamwambia bwana, uliniambia Ramadhani ikija itabidi nije hapa. Lakini sasa mimi nimekuja na shida yangu bwana, nina shida. Akaniambia shida yako ndio ile ile. Nikamwambia ndio bwana, maisha magumu sana. Nikamwambia nadaiwa kama milioni 20. Nikajua nikimwambia kuwa naweza nikakaa mambo sawa. Nikipata milioni 20 zile biashara zangu nitazirudia kama kawaida.
Utabusti busti.
Kweli? Kaniambia unadaiwa milioni 20 afu huna chochote, wewe umezipataje hizo hela mpaka udaiwe? Akawa ananiuliza maswali huko anacheka, mbona kama unanichekesha? Mimi nikamwambia nina shida milioni 20 nadaiwa.
Yaani mtu aliwezaje kukopesha milioni 20 mtu huna kitu?
Nani walokopesha milioni 20? Nikamwambia bwana mimi nina shida tu ya milioni 20. Kwa hiyo ukaona kwamba ukiniambia unadaiwa ndio utaipata. Akanambia sasa hivi mambo yangu kidogo yanaenda ovyo kutokana na lile swala bado sijakutana nalo na unanijua. Ona huko akawa na misili kama anachezea ndevu hivi, ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anahitaji kitu. Nikamwambia hilo swala halina shida, lakini je, naweza nikapata hiyo milioni 20? Ikanibidi tu nijikite katika hilo swala ili mradi na mimi mambo yangu yaende sawa. Akaniambia basi ngoja kesho nitakupa jibu. Nikamwambia basi hamna shida. Lakini leo ilikuwa inaniuma sana.